Kwanza mimi ni mwenyekiti wa bodi ya TAWA, naitwa Meja Jenerali Hamis Rajab Semfuko mstaafu. Sisi TAWA, moja ya majukumu yetu ni kupandisha mapori kutoka hadhi moja kwenda hadhi ya pili, na hili ni pori mojawapo ambalo lilikuwa ni pori linalomilikiwa na wananchi na sasa hivi limepandishwa kuwa pori la akiba. Kabla ya hapo pori hili lilikuwa liko katika hali mbaya kama mlivyosikia, lilivamiwa na watu wenyeji hasa wanaoleta mifugo, na sasa hivi kwa sababu hili pori liko karibu na Dar es Salaam na karibu sana na Morogoro, na moja ya umuhimu mkubwa wa pori hili ni kwamba ni sehemu kubwa ya mapitio ya maji mto Wami. Kama mnafahamu, mto Wami unapita sio mbali na hapa. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yanatakiwa tuyalinde kwa ajili sio tu kulinda wanyamapori, lakini vile vile kuhakikisha ya kwamba maji ambayo yanapatikana katika mto Wami, ambayo sehemu mojawapo ya chanzo chake ni maeneo hayo, yanalindwa. Kazi ambayo inafanyika hivi sasa ni kazi ya kuboresha eneo hili kutoka hali ambayo ilivyokuwa ili liweze kuwa pori la kufanyika shughuli za kibiashara. Sisi pamoja na ulinzi, lakini kazi yetu nyingine kubwa ni biashara ya utalii. Tunategemea sehemu hii kuifanya sehemu muhimu kwa utalii kwa wananchi wa Tanzania, sisi wenyewe pamoja na wageni wetu, kuja kuona mandhari ya eneo hili, kuja kuona wanyama walioko katika maeneo haya, na vile vile kuja kuona sehemu ambazo zimehifadhiwa.
Pori la Akiba Wami Mbiki ni moja ya mapori ambayo yamenufaika na mpango huu wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko-19 katika uimarishaji wa miundombinu ya utalii. Uimarishaji wa miundombinu katika pori hili utatoa hamasa kwa watalii wa ndani na wa nje kutembelea maeneo yanayosimamiwa na TAWA na kuvutia wawekezaji pia. Pori hili lipo jirani na miji ya Morogoro na Bagamoyo na jiji la Dar es Salaam. Aidha, pori hili pia linafikika kirahisi kwa njia ya barabara kupitia barabara ya Dar es Salaam na Morogoro na Dar es Salaam Arusha, na lipo kilomita 150 kutoka Dar es Salaam kupitia Chalinze na kilomita 62 kutoka Morogoro na kilomita 68 kutoka Bagamoyo kupitia Msata. Jumla ya shilingi bilioni 2.3 zitatumika kuimarisha miundombinu ya utalii katika pori hili, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara kilomita 42 ambapo mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Mark Contractors Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 1.3. Mpaka sasa kilomita 39 kati ya 42 zimesafishwa na mkandarasi yupo eneo la mradi anaendelea na kazi, na afande utakapofika utaona kazi inavyoendelea.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.